Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa khasatan minhum Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu wa an sa'ir ashabi rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu, tukiwa tunaikurubia sana Ramadhani ya mwaka 1445, nasalullah azza wa jalla bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yuballighana shahra Ramadan wa yarzuqana siyamahu wa qiyamahu wa fi'l alkhairat fihi. Ndugu zangu, katika darasa letu la Makonde Masjidul Aqsa leo tarehe 22 mwezi wa pili 2024, tuingie katika kitabu siyam au kitabu saum kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Tujiandae vipi? Yepi tuyafanye ili tupate radhi za Allah na tuwe tumemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yepi tuyaache tuwe tumemridhisha na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe tumemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyotuambia tuyaache. Tunaingia katika funga. Asiyam, neno funga, neno saum katika lugha ya Kiarabu al-imsaku ani shay'i. As-sawm au as-siyam, al-imsaku ani shay'i ni kujizuia kufanya chochote. Kilugha ukisema nimefunga, yule anayekusikia atakuuliza umefunga funga gani? Utaambia hapana, nimejizuia kwa dakika hizi chache, sitaki kuongea na mtu, nina jambo langu. Kwa hiyo kilugha al-imsaku ani shay'i kalaman kana au ta'ama, ni kujizuia kutokana na kitu chochote, ima kuzungumza au kula chochote, kwamba bana, mimi nimefunga sitokula chungwa. Kwa hiyo amejizuia kula chungwa au kula chakula chochote. Ukienda katika Surat Maryam kuonyesha kwamba neno funga lina maana kujizuia na kula au kuongea, katika Surat Maryam Allah anasema inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, mimi nimeweka nadhiri kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, leo sintoongea na mwanadamu yoyote. Hii ni Surat Maryam aya 26. Ay imsakan wa sukutan anil kalami, na maana ni mtu ambaye anajizuia kukaa kimya na kuongea. Hii ndio maana ya funga. Nasema mimi nimefunga, sintopita mtaa huu wa Kongo. Kwa ina maana ninajizuia kupita mtaa wa Kongo. Kilugha ina maana nimefunga kupita mtaa wa Kongo, lakini mtaa mwingine nitapita. Au nimefunga kuingia Kariakoo kwa muda ambao yule mwenyewe atakayekuwa ameupanga. Hiyo ni kilugha. Lakini funga kisheria, unaposema mimi nimefunga saumu ya Ramadhani au nimefunga funga ya sunna, Lakini hapa tunazungumzia Ramadhani. Wakasema imsakun ni Muislamu kujizuia, mwanamume au mwanamke, anil mufattirati, kutumia vinavyofunguza, min tului alfajr, tangu alfajiri ilipochomoza, baada ya adhana ya kwanza inapokaribia adhana ya pili, tangu ilipochomoza alfajiri ila ghurubiha au ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua, maa nia, pamoja na nia. Ina maana unaweka nia, mimi nitafunga Ramadhani kesho, nitafunga Ramadhani kesho. Umenuia Kiarabu, umenuia Kiswahili, umenuia Kimakonde, umenuia Kiha, umenuia Kimatumbi, umenuia Kibarabaiki, umenuia Kirabai, umenuia Kichonyi, umenuia Kigiriama, umenuia Kikurya, umenuia Kisukuma, umenuia kwa Kizungu, kwa Kichina, kwa Kiindonesia, umenuia kwa Kimalawi. Sawa, maania, pamoja na nia ya ile funga. Swali linakuja, mwezi huu wa Ramadhani umefaradhishwa mwaka gani na katika mwezi gani? Siku nyingine hii mitandao wanaotembea barabarani, kwa mfano kama Kishki TV, huwa wanakuwa na maswali sawa, wanatembea wanakuwa na maswali, ukijibu unapata 5,000 ama inategemea, sawa, kwa 5,000 ya Kenya, sio 5,000 ya Tanzania, sio ya Kenya. Kwa hiyo unaulizwa sasa, swali linakuja, mwezi wa Ramadhani umefaradhishwa mwaka gani na katika mwezi gani? Qala alulamau rahimahumullah, wanachuoni wanatuambia furidha siyamu shahr Ramadhan, imefaradhishwa kufunga mwezi wa Ramadhan fi Shaaban, katika mwezi Shaabani kama huu. Ramadhani imefaradhishwa katika mwezi wa Shaabani kama huu, minasanati thaniyati lilhijra, katika mwaka wa pili. Na maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu alipokuwa amekaa Madina miaka miwili, amehamia Madina miaka miwili, ndiyo ikafaradhishwa Ramadhan katika mwezi wa Shaaban, ikawa ni lazima. Sasa wakasema waqad kana as-siyamu qabla dhalika ma'rufan inda al-umam as-sabiqa. Funga ya Ramadhan, Waislamu lazima mfahamu, funga ya Ramadhan ilikuwa inajulikana kwamba ni ibada hata umma zilizopita, yani mitume waliopita waliwaambia umma zao. Ushahidi wa hayo anasema wa inda ahli alkitab alladhina asaru nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na hata wa ahli alkitab ambao walikwenda wakakuta, yani waliishi kipindi cha mtume, kwa sababu mtume aliwakuta Madina, sawa, kwamba walikuwa wanafahamu kwamba hii funga ya Ramadhan imetajwa katika Injili na Taurat na Zaburi kabla hazijachezewa, kabla hazijachezewa. Funga ya Ramadhan ilikuwa imetajwa. Maana ukitaka kuyajua hayo lazima urejee kwenye Biblia, watafute wataalamu wenyewe wa Biblia ambao ni manguli, sawa, ni manguli katika Biblia. Hapo itabidi umtafute Alhabibi Mazinge hafidhahullah, na labda umtafute na Dr. Sule, watafute hao, watakwambia ngapi ngapi, sijui ngapi ngapi. Lakini kwa mtu mwingine hapana. Ndio maana Qur'ani inatufundisha fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wataalamu wenye taaluma ya lile jambo mnalolitaka, ikiwa nyinyi hamjui. Wewe hujui kupika chapati, umezoea kupika miogo na nini na viazi, Unataka kupika chapati, usivamie, waulize wataalamu wapishi wenyewe wa chapati, chapati inaandaliwa vipi, mafuta, chumvi, inakandwa vipi? Usianze kupiga chapati kama vile unapiga ngoma. Fasalu ahla dhikri. Kwa ina maana saum ilikuwa inajulikana na ilikuwa ni ibada katika umma zilizopita. Na maana hapo mtafute Alhabib Mazinge, Allahu yahfadhuhu, na umtafute Dr. Sudi. Ushahidi wa haya katika sura ya pili Quran aya ya 183. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mliomwamini Allah, Waislamu, kutiba bimaana furidha, mmefaradhishiwa nyinyi ummati Muhammad kufunga Ramadhani. Kivipi? Msije mkaona ni ibada ya ajabu kwenu ndio ya kwanza. Hapana, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa Waislamu wenzenu waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunapata fundisho kwamba kwanza, Ramadhan funga ilikuwa imefaradhishwa kwa umma zilizopita. Pili, lengo la funga ni nini? Ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, ina maana kama wamefaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ina maana wajibu wetu sisi Waislamu ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika huu wajibu wa kufunga Ramadhani. Wakasema wanachuoni, illa anna wujuba saumi Ramadhan, isipokuwa wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhan, lam yushraa min qablu, haikuwa imewekwa kwamba ni lazima kabla ya hapo. Fahadhihi lummatu taltaqi maa al-umami as-sabiqa, ummati Muhammad unakutana unaungana na umma zilizotangulia, fi asli mashru'iyyati as-sawm, katika asili ya wajibu wa kufunga. Watakhtassu ummat Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bifardiyat shahr Ramadan bidhat, lakini sisi ummati Muhammad tumefaradhishiwa hasa kufunga mwezi wa Ramadhan. Tumeshaambiwa kufunga Ramadhan ni wajibu, ni lazima. Nini hukumu ya mwenye kuacha kufunga Ramadhani Muislamu? Hatumseme sio kwa Muislamu. Nini hukumu ya Muislamu ambaye ameacha kufunga Ramadhani kwa makusudi, si mgonjwa na hana dharura yoyote? Kwa mfano mwanamke hana dharura ya kike akaacha kufunga Ramadhani, hukumu yake ni nini? Wanasema wanachuoni, lamma kana siyamu shahru Ramadhan ruknan min arkani lislam, kwa sababu kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wa min alfaraidhi almalumati min ad-dini bidharura, na ni miongoni mwa nguzo za lazima zinazojulikana. Kana jahidu wujuba kafiran, kwa hiyo anayepinga kwamba mwezi wa Ramadhani hiwa akapewa nasaha, akapewa dalili, akaulizwa hoja zake zikaondolewa, akaondolewa shubha, akaendelea kuwa na msimamo kwamba Ramadhani siyo lazima, huyu anakuwa ni murtadi, na kama itatokea kafa, basi asioshwe, asivishwe sanda, azikwe tu na miguo yake, atafutwe pahala popote porini aende akazikwe, lakini kwenye makaburi ya Uislamu asiende kuzikwa, kwa sababu amekufa hali ya kuwa anapinga moja ya nguzo tano za Uislamu. Lakini kwa sharti Amepinga, tumejua kwamba amepinga, wametafutwa wataalamu mashekhe, wamekwenda kuzungumza naye, wanamuuliza hoja zake, sawa, wanamsikiliza vizuri. Baada ya kumsikiliza vizuri, wanampa mwongozo, wanampa nasaha, na yale yaliyokuwa anamtatiza, ana shubha, mambo ambayo yamemchanganya inaondolewa. Lakini anasema pamoja na yote hayo, mimi Ramadhani kwangu sio lazima kwa imani yangu. Na wakati huo alikuwa ni Muislamu tayari, lazima umma uelezwe kwamba huyu bwana, na bahati nzuri kwa mitandao ya kisasa watu watakuwa wanamrekodi na itatembea ndani ya dakika moja dakika tatu dunia nzima kwamba huyu bwana anakataa Ramadhani, kwamba kwake sio lazima. Tumeelewana vizuri? Mmenisikia vizuri? Lakini kwa sharti tumnasihi. Haya, baada wakasema yuamalu muamala almurtad fayustatab, huyu bwana watu watamfanyia muamala, watakwenda naye kama mtu aliyertad. Fayustatabu, ataombwa alete toba. Fa in taba qubila minhu, kama akikubali kwamba nimekosea, namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe kwa yale ndiyo yasema, wallahi nilikosea, wallahi nilikosea, Waislamu wenzangu, naomba nitoe shahada upya, bas qubila minhu. Wa illa, lakini kama akikataa kwamba sitaki sitaki, kutila haddan, atauawa. Lakini je, anauawa katika nchi gani? Nchi kama hii ya Tanzania? Hapana. Nchi nyingine duniani? Hapana. Mimi na wewe, hata kama itakuwa ni nchi ya Kiislamu, mwananchi si haki yake. Mwenye wajibu wa kufanya vile ni kiongozi wa nchi ya Kiislamu, ambayo kuanzia nyumba kumi mpaka ngazi ya taifa wanakwenda kwa sheria za Kiislamu. Lakini katika nchi zetu kama hizi zenye sheria za watu walizoweka kwa matakwa yao, manake sheria za nchi duniani watu wameziweka kwa matakwa yao, kwa mapenzi yao na kwa maslahi yao na kwa mitazamo yao. Hizi sheria hapana, huwezi kumuua huyu mtu. Utakachokifanya tu ni kuomba kundi la mashehe, sawa, waombwe kundi la mashehe. Hata kama itakuwa huyu bwana ni kumfata mbali, basi mashehe wale wagharimikiwe kwenda na kurudi, hata matumizi ya njiani kwenda kuzungumza naye huyu. Na kama imeshindikana, amekataa, na bahati nzuri siku hizi kuna vyombo kama hivi, basi aachwe, lakini dunia na umma ujulishwe. Kwa ina maana mtu akiacha kufunga, basi lazima awe ameingia katika dhambi hiyo. Tunakwenda sehemu ya pili, shurutu wujubi sawm, masharti yanayompasa mtu kufunga. Je, ni kila Muislamu lazima afunge? Je, ni kila mtu lazima afunge? Msikilizeni vizuri Waislamu. Shurutu wujubi sawm, tunakwenda kwa muhtasari. Sharti zinazomwajibisha mtu kufunga. Kwanza wakasema yushtaratu liwujubi siyam Ramadan an tatawaffara al-umuru taliyatu, ni sharti iwepo wajibu wa kufunga Ramadhan, lazima yatimie mambo yafuatayo. Sharti ya kwanza, alislamu, anayetakiwa kufunga ni Muislamu. Asiyekuwa Muislamu usimlazimishe kufunga, hata kama ni mfanyakazi wako wa ndani. Si wengine katika familia zetu ni Waislamu na tuna wafanyakazi ambao si Waislamu, usimlazimishe kufunga, si sharti kwake. Mpaka hapo mmenielewa? Fala yajibu sauma ala alkafiri, sio wajibu kufunga kwa kafiri, bimaana annahu la yutalabu fi dari dunya bisiyam, yeye hana wajibu wa kufunga hapa duniani. Kwa hiyo sharti ya kwanza lazima awe Muislamu. Hiyo ni sharti ya kwanza. Kama amesilimu, na tuna ushahidi kwamba amesilimu, na ushahidi upo amesilimu, saumu kwake ni wajibu, kwa sababu tayari sharti ya kwanza imetimia. Na sharti hii hii ndiyo sharti ya swala.
Asiyekuwa Muislamu akiswali swala yake haiswihi, hata kama atavaa kofia, kanzu, akakaribishwa msikitini, karibu mheshimiwa hapo, naye akajiunga katika swala akaswali, swala yake haiswihi. Sharti ya kwanza ni kwamba yeye kafiri. Tumeelewana vizuri? Sharti ya pili, ataklifu. Sawa, sharti ya pili ataklifu, maana ya kwamba taklifu yani awe amesha baligh ama amekuwa mkubwa, amevunja ungo kwa lugha nyingine. Wakasema wayuksadu bitaklifi, na inakusudiwa maana ya taklifu hapa ni nini? An yakuna almuslimu balighan aqila, anayetakiwa kufunga. Sharti ya kwanza ilishatimia, ya kwanza. Ya pili awe ni Muislamu lakini ana akili, amebaligh, tena ameshabaligh na ana akili timamu. Sawa. Wakasema fa in fuqida ahadu hadhaini alwasfaini saqatat sifatu taklifu minhu, ikiwa itakosekana moja ya hizi sifa mbili, ni Muislamu lakini hajabaligh, hana wajibu kufunga. Ni Muislamu lakini akili hana, chizi kwa mfano, mwenda wazimu. Sawa, mwenda wazimu huyu hawajibiki kufunga. Ushahidi wa hayo, Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim al-Qurashi radiyallahu anhu ani nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Ali anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Ali anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume. Mtume amesema rufi'a al-qalamu an thalathatin, kalamu ya kuandika madhambi watu watatu, kalamu imesimama. Unaiona kalamu? Natoa mfano katika kozi ya ualimu, ima kwenye certificate au diploma au degree au master. Katika kozi ya ualimu education, kuna kitu kinaitwa teaching aid. Teaching aid kwa Kiarabu inaitwa wasailu ta'limia au wasilatu ta'lim. Kuna kitu cha kufundishia unataka. Ndio maana wale ambao wamepitia O level mpaka kwenda A level, sawa, O level mpaka A level, wengine wanakwenda mpaka chuo, wengine wa mavyuo madaktari, wengine wanakwenda kwenye vyuo vya nini. Wakati mwingine unaweza kuwakuta watoto form 2 form 3 wako na mwalimu wao wa biology, wanawatafuta mende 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 kabisa, na wamevaa gloves. Kuna kitu wanakitaka pale. Mwalimu ameshawafundisha mende ni nani, kwanza ameshatoa definition mende ni nani. Sasa anawapeleka field pale pale shule, wanatafutwa mende. Sawa. Kwa hiyo wanakuwa na chupa zao maalum, usiende. Kwa hiyo mimi nimeichukua hii kalamu kuonyesha, nimeichukua hii kalamu kuonesha kwa sababu ni kozi ambayo tumeichukua pale Madina ya degree ya education, ualimu pamoja na theology, chukua pale Madina 91 mpaka 95. Sasa Mtume amesema rufi alqalamu an thalathatin, kalamu inasimama. Si mnaiona kalamu yenyewe? Kalamu inasimama kuandika dhambi au thawabu kwa watu wenye sifa tatu, kwa watu wenye sifa tatu. Haya, hao watu wenye sifa tatu, mimi na wewe tuliopo msikitini na watakao tuangalia katika mitandao baadaye. Je, tumo? Ya kwanza, ani naimi hatta yastaiqidha, kalamu ya kuandika dhambi au thawabu haiandiki kwa mtu aliyelala mpaka atakapoamka. Aliyelala, sio aliyejilaza. Kuna kujilaza, kuna mtu anajifanya asikia dhambi, si wapo hata namna hiyo, sawa? Anajilaza, lakini adhana anasikia. Ani naimi, mtu aliyelala, hata yastaiqidha, mpaka atakapoamka. Kwa hiyo mtu amelala na ni kweli kalala, na Allah anajua kwamba huyu kalala, panaadhiniwa, hakusikia adhana mpaka muda wa ile swala, subhanallah, umempita, anashtuka ni muda wa pili, huyu kalamu imesimama. Tumeelewana ndugu zangu?
Mtu wa pili, wa ani sabiyi, na kalamu imesimamisha kwa mtoto mdogo, hatta yahtalima, hatta yahtalima, hatta ni harfu ghaya wa nasbi, mpaka atakapo baleghe ama atakapovunja ungo. Kwa ina maana kabla hajavunja ungo ama hajabaleghe, saumu kwake sio wajibu na sio sharti kwake. Mnanielewa vizuri mlioko darasani? Mmenielewa? Kwa ina maana tunaangalia hata watoto wetu, kwa wale ambao tuna watoto nyumbani, ukiangalia kile kitoto chako nyumbani unaona kwamba huyu hata kama anakuja kuswali hapa anatawadha na mimi tunaswali wote, unajua kwamba huyu kalamu yake na, lakini yule mtoto akifunga, mtoto akiswali, thawabu zinakwenda kwa baba na mama. Mnanielewa vizuri? Lakini bado tunakwenda na kalamu. Mtume akasema wa anil majnuni, pia vile vile kalamu inasimama kuandika dhambi. Anil majnun, mtu mwenda wazimu amepatwa na uchizi, hatta yaqila, hatta yaqila, wa fi riwaya hatta yafiqa, mpaka atakapopata akili timamu. Rawahu Abu Daud, hadithi 1000 Abu Daud wa ghairuhu. Min huna nastafid, hapa tunapata faida kwamba mtoto, hawa watu watatu hawaandikiwi dhambi. Kwa mfano, pameadhiniwa salatul asr, si mtu alilala baada ya salati dhuhur akapata kailula, akapitiwa na lepe. Alipopitiwa na lepe likamzidia, hakusikia adhana na hakupata mtu wa kumwamsha kabisa kabisa kabisa, na hata hakuweka kwenye dhakira, wanasema reminder ile ya kumkumbusha kwenye simu. Anashtuka saizi, anaangalia saa, anakuta ni saa 11:01, anasema astaghfirullah, kumbe watu wameshaswali. Anaondoka hapo haraka haraka kwenda maliwato, anapiga mswaki, anatawadha, anaswali. Yule hana makosa. Ama ameamka muda wa alasiri umeondoka, ni maghrib, ile sala ataisali kisha asali. Baada ya kuisali ile sala, yani kama ni maghrib ndio muda umeingia, asali maghrib. Kama muda wa maghrib bado hapajaadhiniwa, ajitahidi aisali ile sala. Baada ya kuisali ile sala, alafu ayasubiri maghrib. Lakini achukue fundisho kwamba siku nyingine asije akalala hivi hivi. Na bahati nzuri dunia sasa, kutokana na teknolojia ya sasa, hizi simu zetu hizi zinasaidia sana, inakupigia kelele mpaka utaamka. Lakini siku nyingine inalia inakuachia karibu dakika 2 dakika 3, inapiga kelele mpaka utaamka, mpaka utaamka, sawa, mpaka utakuwa umeamka. Hiyo ni sharti ya kwanza na ya pili. Haya, sharti ya tatu ambayo mtu ili funga yake iwe wajibu, wakasema alkhuluwu anil a'dhari almani'ati min as-sawm au almubihat lilfitr, ni mtu mfungaji kuwa amesalimika kutokana na nyudhuru zinazomziwia kufunga au zinazomhalalishia kula mchana. Kuna nyudhuru ambazo zinamfanya mtu asifunge za kisheria. Mfano, wakasema al-a'dharu al-mani'a, nyudhuru zinazomfanya Muislamu asifunge na hana dhambi kwa wanawake. Atalabbusu bilhaidhi, ni mwanamke kupatwa na ada yake ya kike kipindi cha Ramadhani mchana, imemtokea mchana ama imemtokea asubuhi, pale pale funga yake haipo na hana dhambi na anaruhusiwa ale. Na kama imemtokea yupo maeneo ya Kariakoo, basi anaweza akatafuta pahala ama msikiti, pahala stara, anaweza akaomba kama ni Muislamu, akaingia akaomba, jamani, samani, nataka niende nikajisaidie chooni. Sawa, atakwenda kule na huenda atakuwa ameshapita dukani, amechukua taulo yake, akienda kule anajisafisha vizuri, anavaa ile, tayari anaanza Ada ya kula. Na kama ni kula au kunywa, ni vizuri ale pahala pastara, ili kuondoa dhana mbaya. Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, na wewe kusababisha watu wakudhania vibaya ni vibaya. Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, na wewe kusababisha watu wakudhania vibaya ni vibaya. Wewe sio mlevi, mfano wewe sio mlevi, lakini unakunywa Pepsi bar, na watu wanakujua sio mlevi kabisa, lakini unakunywa Pepsi bar, tutakudhania vibaya, na sisi tuliokudhania vibaya tutakuwa tumefanya nini? Vibaya. Kwa hiyo ni vizuri kuepusha. Sawa. Ama unatembea na mwanamke barabarani, umempakata kwenye plate number huku nyuma, sawa, unatembea naye, hata kama atakuwa ni mkeo barabarani, kumpakata mkeo barabarani, huo ni uhuni. Uislamu hafanyi hivyo. Na wale wote unaona wanatembea wamepakatana barabarani, wameshikana mikono wakiwa restaurant wanalishana, ile comedy tu. Wakifika chumbani au nyumbani siri, hawalishani wala hawapakatani vile. Ile ni show tu, watu wanaonyesha. Umeelewana vizuri? Si huwa mnaona Kariakoo siku nyingine utakuta watu wanatembea wameshikana hivi, hawana lolote, show tu ile. Mapenzi ya dhati yako ndani, mapenzi ya dhati yako ndani. Haya, nyudhuru zinazomfanya mtu asifunge, ya kwanza ni nani? Ni kuingia katika ada ya kike. Swali, mwanamume hajafunga, anaulizwa ana dharura, na tunamuona tuko naye katika mishemishe, anasema na dharura. Swali linakuja, una dharura gani mwanangu? Ama mwanaume anasema mimi sijaswali, samahani, nina dharura. Ah, mwanamume ana dharura kutokuswali eti? Mwanamume labda jana mume, labda atakuwa papai, sawa, lakini mwanamume hapana. Kwa hiyo mwanamke ambaye ametokewa na ada ya kike ama amejifungua, kapatwa na uchungu, alikuwa amefunga lakini uchungu umemtokea mchana wa Ramadhani, hapo wamepeleka hospitali, taratibu za kwanza kumsaidia kujifungua zimeanza pale pale, yule mwanamke funga hana mpaka atakapokuwa amemaliza ada yake ya uzazi. Jamani, mnanielewa vizuri? Naam. Haya, udhuru mwingine unaomfanya mtu asifunge, al-ighma'u, ni mtu kuzimia. Kuzimia, astaghfirullah, subhanallah, Allah atusamehe. Yani mtu anapatwa na ajali, kwa mfano kama jamaa zangu bodaboda, bodaboda, mimi wanajiuliza swali, hivi mtu anapoendesha bodaboda anakuwa na akili? Hivi bodaboda wanavyofanya barabarani ni sahihi? Na humu ndani bodaboda si humu ndani wanafanya vitu vya ajabu sana sana, na bodaboda ni maskini 100%. Maanake hata akipata ajali bodaboda, hata matibabu ya 20,000 hana. Kweli si kweli? Lakini hawana utaratibu mzuri wa kuendesha, yaani wanakuwa, tatizo ni nini bodaboda? Bodaboda akiharibu kitu cha mtu kakimbia, lakini yeye akiwa amejeruhiwa, basi mpaka bodaboda wa Chamazi watakuja hapo, si ndio? Zao bodaboda hizo. Bodaboda anaharibu side mirror ya mtu, anakimbia huyo, lakini yeye akiguswa kidogo tu au amekuja bodaboda. Acheni roho mbaya, kaeni vizuri. Madereva wa gari hivi, mnajua sometime foleni inakuwa barabarani sababu ya madereva wa gari. Unajua madereva wa gari wanachuki barabarani kama wakeweza. Unajua madereva wa gari barabarani kama wakewenza. Unajua kwa nini nawafananisha na wakewenza? Kwa sababu kila dereva mwenye gari anataka barabara iwe yake yeye, apite yeye. Kweli si kweli? Na anasababisha foleni. Chukua kwa mfano kama hapa Fire, daladala anasimama pahala ambapo gari nyingine si daladala zinatakiwa zipite, anasimama katikati.
Ni sahihi? Hapana. Madereva wa daladala mnakera, mnakera. Sababu mimi mwenyewe kiushikaji huwa napanda daladala, wachache wanaonijua, lakini napanda mle ndani nipo kiushikaji kabisa, sina kanzu wala sina kofia, nimevaa tu kama hivi hapa, piga shati na t-shirt, suruali basi, na mimi niko mle ndani na jelo langu hapa, toa jelo hii hapa, mapipa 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 mapipa, fire fire fire. Mimi nakuwa namwangalia tu mwanangu, kwa sababu najua mimi nashuka wapi, lakini wanakera madereva wa daladala. Mwogopeni Mungu, riski na mwisho. Anasimamisha gari pahala ambapo sio sahihi, mnawakera askari wa barabarani, mnavunja sheria. Unasimamisha, chukua mfano hapa fire, baada ya fire barabara hii ya kwenda Muhimbili, sawa, na kuna gari barabara nyingine nakatiza hapa Shoro, wanasimama pahala ambapo kisheria duniani si sahihi, wanachukua abiria pale, ni kosa. Najua hii wakiisikia mwanangu watamind, na ninaomba wa mind, lakini mnawakosea haki zao na kazi zao watu wa usalama barabarani. Tafadhalini, watu wa kuwaambia viongozi wa dini tuwaambie, sio sahihi. Sasa ikitokea mtu leo saa 7 nilikuwa natoka Mkwajuni shuleni pale na kwenda zangu nyumbani, atakapokuja kuisikia huyu mtu atajua kwamba nimemuona. Nashuka na mtaa huu Mkwajuni pale mbele pale pana uwanja, nataka kutokea Mwananyamala. Basi amekwenda bodaboda, yuko spidi na mwenye gari yuko spidi, mwanangu amechukua bonge la mtama bodaboda, kaenda chini chwa, anashtuka gari ishaondoka, watu wanamtazama hapa, amechubuka bodaboda. Swali, nani mwenye makosa? Ima ni mwenye gari au bodaboda? Lakini spidi barabarani, kuna watu wanatembea kwa miguu. Mwogopeni Mungu, kwa sababu ukiua kwa uzembe wako, kwa kuendesha kwa uzembe umeua, unayo dhambi ya kuua. Umemjeruhi mtu kwa uzembe wako wa kuendesha, dhambi ya kujeruhi unayo kwa Mungu. Hata mkienda mahakamani utashinda, lakini wallahi kiyama ipo, wallahi kiyama ipo, wallahi kiyama ipo. Qur'ani inasema katika sura Qaf, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, saiq na malaika hapa nyuma, wa shahid, alimpiga mtu ajali barabarani. Unaye bodaboda umefunguliwa pale, na anakuja sema, ya Rabbi, huyu alinikata mguu, huyu alinikata mkono, huyu alinigonga barabarani, huyu anaendesha kwa rafu. Madreva, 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 bodaboda. Alafu bodaboda jumlisha na oxygen wanavuta, aka bangi, jumlisha na tishu, mirungi. Vijana, vijana mnaua maisha, bangi, mirungi, kuna uji wa bibi aka gongo, kuna sungura, kuna pombe inaitwa amsha amsha. Anamwamsha nani? Sasa vijana wamekuwa kama mwana, vijana wamekuwa ndondo. Mwana, mwana, naona kama niko sauzi hapa. Jobegi hiyo mwanangu, jobegi gani? Toto limekuwa mwana. Alafu huyu huyu mwana analalamika, serikali haijatoa ajira. Wanampaje ajira mwana? Eti unaweza kumpa ajira mwana? Eti semeni ukweli, anapewaje ajira mwana? Na wanasiasa wakati mwingine wanaingilia kati, hawa wengine wenye vyama vya upinzani wanaweka uchochezi kwa hawa. Acheni roho mbaya wanasiasa, mnachochea kuleta vurugu. Kuweni na adabu na nchi yenu, kuweni na adabu na viongozi wenu, muwe na adabu, kuweni na haya. Mnakosa haya, msababisha vurugu katika nchi yenu, kisa tu maslahi. We mwenyewe ukipewa utaweza? Ukipewa nyanga nyanga, utumbo mtupu. Kwa hiyo kuzimia, mtu akizimia na imethibiti kweli amezimia, Kipindi kile alichozimia funga hana. Huu ni udhuru wa pili. Haya, nyudhuru ambazo zinazomruhusu mtu kula, al-a'dharu al-mubihatu lil-iftar, nyudhuru zinazomruhusu mtu kula. Ya kwanza, al-maradhu, ni ugonjwa, alladhi yusabbibu li sahibihi dararan au alaman au inzi'ajan shadidaini, ni mtu kupatwa na maradhi ama ana maumivu makali sana ama anapata usumbufu mwilini, huyu lazima ameze vidonge ama apewe dawa ya kumtuliza maumivu yake. Na maana huyu ni mgonjwa, sio ugonjwa wa kujiuguza. Unajisikia kama nataka kutapika hivi, hana lolote, mziwe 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 mziwe, anatapika anatapika, kumbe hana ni chochote. Comedy comedy tu. Ndugu zangu, haya yanafanyika hivi. Unamdanganya Mungu, si ndio aliyekupa uhai? Mimi utanidanganya na mwanadamu mwenzie utamdanganya. Maanake mwanadamu ukimbana mwanadamu mwenzako, ukimbana huku atokea huku, ukimbana mbele anatokea kwa nyuma yako, ukimbana kwa mbele anatokea kwa nyuma, ukimbana kwa nyuma anatokea kwa mbele, ukimbana kwa chini anatokea juu. Lakini anayemweza mwanadamu ni nani? Allah. Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Allah ameumba mbingu. Siku moja kuna mtu mmoja alimkuta paka kalala, paka kalala, akasema, paka wewe siwezi kukukera kwa sababu wewe umeumbwa na yule aliyeniumba mimi. Aliyemuumba paka ni nani? Allah. Aliyemuumba binadamu ni nani? Allah. Aliyemuumba nguruwe ni nani? Allah. Na aliyemuumba mwanadamu ni nani? Allah. Aliyemuumba nyani ni nani? Allah. Akasema siwezi kukukera paka wewe, aliyekuumba ndiye aliyeniumba. Kwa hiyo usidanganye. Haya, sababu nyingine ya kihalali inayomruhusu kula mtu mchana, as-safaru tawil alladhi la yaqillu an 83 kilo, ni mtu ambaye anasafiri safari ndefu isiyopungua kilomita 83. Dar es Salaam Chalinze kilomita ngapi jamani? Ukichukua Dar es Salaam Chalinze, ukishuka pale Chalinze, unapokuwa unashuka kidogo tu baada ya kutoka mjini pale, ukishuka pale kuliani kwako kuna jiwe la TANROADS, nadhani limeandikwa kilomita 62 au 63, kitu kama hiki. Kwa ina maana mpaka kufika nakusudia Mlandizi, samahani, nakusudia Mlandizi pale. Pale Mlandizi, ukishafika Mlandizi, kushotoni kwako kuna msikiti. Ukishapita ule msikiti, kuna barabara kabla ya kushuka inatokea upande wa kulia, inakatiza barabara. Sasa ukishuka pale Mlandizi, angalia kuliani kwako kuna bango la jiwe la TANROADS limeandikwa kilomita 62. Kwa ina maana tuseme mpaka Chalinze. Kwa ina maana mtu ambaye anayeruhusiwa kula ni msafiri ambaye anayesafiri urefu wa kilomita 83, lakini unasafiri na gari, upo kwenye gari, acha uroho basi, jikaze. Niko safarini shekhe, hapa mpaka nikifika Bwawani hapa, Bwawani na kwenda Morogoro hapa kuna kilo kama 90 na ni sawa, lakini upo kwenye gari, si upo kwenye gari sawa. Umeruhusiwa kula kweli, lakini upo kwenye gari. Ndugu zangu, kuna baadhi ya ruhusa tujaribu, hebu tujaribu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salama. Haya, safari ambayo wakasema hivi, bisharti an yakuna safaran mubaha, lazima iwe ni safari ya halali, hata kama ni kilomita 200. Mtu anakwenda kuangalia ligi, ya mechi Morogoro. Hii safari sio halali, lakini unakwenda kutafuta riziki zako, kuna biashara, unakwenda labda kuwatembelea wazazi, unakwenda kuwatembelea ndugu, labda unakwenda kuna jambo la kheri unalifuata kule. Hii ni safari halali, lakini unakwenda kushangilia oya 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 oya, hii safari sio halali. Naomba hilo mlielewe, watu wa sports. Najua mtamind, mta comment, wengine mtatukana. Hivi unamtukana mtu asiyokusaidia, asiyokusikia, wewe ni nani? Una matatizo ya akili. Unashughulika na mtu ambaye hana habari na wewe kabisa, unamtukana, hana habari na wewe, yeye anaendelea na yake tu. Kati ya nyewe wawili mwenye matatizo ya akili hapo ni nani? Wewe una matatizo ya akili, chizi, inabidi upelekwe Mirembe ukapewe vidonge, sawa? Nao kwenye mtandao watu kama hao wako wengi sana. Wakasema bisharti an yastaghriqa safaru saira al-yawm, kwa sharti ile safari ya huyu bwana anayeruhusiwa kula iwe imemchukua siku nzima. Kwa mfano, kwa mtu anayekwenda kwetu Kigoma, mtu anayeondoka hapa Kigoma, Dar es Salaam kwa gari, kwa mfano ambiance, mpaka kufika Kigoma saa 12, kama atasema aende moja kwa moja asisimame, labda apumzike njiani, anaweza akaingia Kigoma saa 4 usiku, saa 5 usiku, wakati huyo ameondoka saa 12 asubuhi. Kwa ina maana huyu anaweza akaruhusiwa kula mchana, lakini pamoja na yote hayo basi angalau ikaze. Tumeelewa ndugu zangu? Kwa leo tuishie hapa mpaka tutakapokutana tena insha Allah kesho kutwa siku ya Jumamosi katika darasa letu hili.